Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunapoelekea katika tendo hili la kuzindua chombo hiki cha kilimo na kufanya kukitenga kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kazi yake, naomba nimkaribishe askofu aweze kutufungulia kwa maombi.
Tuombe. Kwa ajili ya upendo wako wa ajabu, asante kwa ajili ya fadhili zako nyingi ambazo Mungu umeendelea kuzionyesha katika kanisa lako. Tumesimama mahali hapa wakati huu kwa ajili ya tukio hili kubwa la kihistoria, kuweka wakfu chombo hiki kwa ajili ya uchumi na jamii. Baba, ninamweka mtumishi wako mtunza hazina wetu mkuu ambaye atasimamia ibada hii fupi. Namweka mikononi mwako. Naweka watu wote Mungu mikononi mwako, tukiamini Bwana uwepo wako utakuwa pamoja nasi. Naweka yote mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Vifungu viwili ndivyo visoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Ufunuo, vifungu ambavyo vinaonyesha nafasi ya kanisa katika kumiliki na katika kutawala, kwamba Bwana anamuumba mwanadamu ili aweze kutawala, na tunajua vitu hivi vyote vilivyoko ni mali ya Mungu, lakini baada ya mwanadamu kuvipoteza, tunaona kazi pia ya msalaba ni kufanya tena urejesho. Kwa hiyo sio tu kwamba tumeokolewa ili tuende mbinguni, lakini tumeokolewa tutawale duniani, tumiliki vitu duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunamuomba Mungu kwamba azidi kutufanya kuwa wakubwa zaidi.
Iko michache
Na wako
kwa wako na kuna kiongozi wa idara.
kiongozi wa idara. Sawa sawa. Basi tunaenda kufanya uzinduzi na kuweka wakfu chombo hiki kwa ajili ya kazi ya Bwana katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Basi naomba tunyoshe mikono, lakini walimu, lile jembe lishikwe, kila mtu ashike sehemu yake. Viongozi wa serikali ya wanafunzi walioko mahali hapa, tuweze kuweka chombo hiki. Bwana akilinde barabarani, Bwana akilinde kikiwa kinafanya kazi, Bwana akifanye kikalete matokeo. Na kwa sababu ya chombo hiki tutakapolima mvua inyeshe, ile mvua bora. Tukikumbuka Isaka alipoenda kulima, Bwana alifanya baraka zake zikashuka juu ya ule mwaka. Lakini naposoma wakati Mungu anawaambia watu wafanye sabato, kuna mwaka mmoja aliwaambia msifanye kazi. Mwaka kabla ya huo wa kupumzika, Mungu aliamuru baraka. Ule mwaka ukazaa mara tatu zaidi ya kawaida. Kwa hiyo kwa msingi wa mazungumzo haya, ninaamini baraka zinatoka kwa Mungu. Kila chombo hiki kitakapotoka na kuingia, kikalete baraka, kikazae matrekta mengine na vyombo vingine.
Amen.
Basi tukiweke mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu mwenye uweza, tunasimama mahali hapa kwanza tukikushukuru kwa sababu ya wema na kwa sababu ya fadhili zako Bwana, kwa kutuwezesha na kwa kutubariki kwa chombo hiki. Tumekiweka mahali hapa na tunakiweka mikononi mwako, tukitambua ya kwamba sio kwa nguvu zetu, Wewe ndiye ambaye umekiwezesha kuletwa mikononi mwetu, umetuamini ukatupatia, nasi tunakuomba ulinzi wako ukawe juu ya chombo hiki, nasi tunaomba baraka Bwana. Tunakuomba kwamba chombo hiki kitakapotoka, Bwana, kikalete matokeo katika jina la Yesu. Kiponye mbali na uharibifu, kiponye mbali na Bwana, kakifanye kuwa imara. Ninakumbuka kwamba wana wa Israeli, wewe ndiye ambaye uliwafanya kuwa na afya njema, mavazi yao hayakuchakaa, viatu vyao havikuchakaa. Chombo hiki Bwana ukakilinde, Bwana kisichakae, Bwana kisiharibike. Lakini Bwana tunaomba watu ambao watakuwa nacho wakakitunze vizuri katika jina la Yesu. Kitakapoingia shambani, lile shamba lizae. Kutoka na kuingia kwa chombo hiki kikawe baraka, ukatuzidishe na kutuongeza, tukaone e Bwana uchumi wa CBC ukiinuka kwa sababu ya chombo hiki. Kisiwe sababu ya CBC kushuka, lakini kikawe sababu ya pato la CBC kuinuka na kuongezeka katika jina la Yesu. Chombo hiki kitakapotembea kikalete maono katika uzalishaji wa vitu vingine katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukakilinde, Bwana ukakitumie. Tunakiweka wakfu chombo hiki na tunakizindua chombo hiki kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya kumilikiwa na CBC katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana na katika jina la Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Amen.